Alafu leo anatangaza kwamba mimi hanipendi.
Juzi alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa na leo umenipigia simu kwamba anaumwa na kuja hapa mzima.
Kwa ulijua Ulijua labda amezidiwa.
Nilivurugwa. Eh, nilijua labda amezidiwa.
Ni kweli juzi alikuwa anaumwa?
Hapana.
Ni kweli juzi ulikuwa unaumwa?
Sasa kama mimi nadanganya, maana yake hela leo niomba nimtumie kwa ajili ya kwenda hospitali.
Ulimwambia huyu unaumwa unataka kwenda hospitali au ulikuwa unamchuna?
Ndio hivyo.
Unajua mpaka sasa nimeona wewe ni buzi, alikuwa anakuchuna.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Kati ya huyu na huyu unampenda yupi?
Nampenda.
Unampenda huyu? Huyu mpendi. Kaka upendwi.
Sawa. Yote namwachia Mungu, ila nataka gharama zangu. Jana, rudishia gharama zangu niondoke.
Sasa kaka, Kaka mwanamke wewe pia si ume naye wewe kaka utamdaije vitu vyako?
Kaka.
Naye akikudai muda wake utaweza kulipa?
Sitaweza kumrudishia kwa sababu juzi tu hapa maana yake amelalamika anaumwa, nimemtumia hela kwenye simu, sawa? Alafu leo anatangaza kwamba mimi hanipendi.
Juzi alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa na leo umenipigia simu kwamba anaumwa na kuja hapa mzima.
Kwa ulijua Ulijua labda amezidiwa.
Nilivurugwa. Eh, nilijua labda amezidiwa.
Ni kweli juzi alikuwa anaumwa?
Hapana.
Ni kweli juzi ulikuwa unaumwa?
Sasa kama mimi nadanganya, maana yake hela leo niomba nimtumie kwa ajili ya kwenda hospitali.
Ulimwambia huyu unaumwa unataka kwenda hospitali au ulikuwa unamchuna?
Ndio hivyo.
Unajua mpaka sasa nimeona wewe ni buzi, alikuwa anakuchuna. Ila sio kwamba anakupenda. Ila ndio inaonyesha anakupenda.
Hadi unamruhusu
Blaza.
Anawekwa mimba. Ndio mwanaume ambaye anamchuna. Kweli?
Sasa tunajua ukisha kula lazima uliwe.
Hapana brother.
Kwa hiyo kama alikuwa anakula vitu vya huyu jamaa alikuwa lazima alipie.
Hapana.
Nilishotangaza mpaka ndoa, sawa?
Kwamba utaoa.
Kwamba nitaoa na nikamwambia 2026 manake huu si mwaka shopenduka, nitamuoa.
Ah, ulitangaza ndoa kwa nani?
Mwenyewe nilishamwambia kwamba nitakuoa.
Yeye.
Akasema poa, hamna shida.
Ila
Ila utakuwa ndoa mbili? Wewe mwanamke.
Yaani mpaka inafika hatua hii anakubali.
Utakuwa ndoa mbili?
Nilisubiri tu mambo yangu yakae sawa miezi miwili mitatu.
Ndio maana nikasema naomba nisamehe kwa
Nipeleke nini? Nipeleke mahali.
Hapana.
Nakuomba.
Sasa sikia, kwa kuwa mwenyewe ameshachagua. Basi brother, mimi naona ungemwacha kwa kuwa anasema anampenda huyu.
Diana, uko tayari kuachana na mimi?
Ndio, niko tayari.
Uko tayari?
Ndio.
Kabisa unajizatiti uko tayari kuachana na mimi?
Ndio, niko tayari.
Sawa. Kaka, hakuna mwanamke. Nakuachia, endelea naye.
Unasema hakuna mwanamke kwa sababu amekukataa au?
Ah, sio amenikataa. Sasa angalia hii picha iliyotokea hapa. Huko anakula huduma.
Wewe kwako amewahi kulala, amewahi kuja kulala?
Sasa kaka, mpaka inafikia hatua anapata mimba ya kwanza, ya pili, alikuwa anakaa wapi, analala wapi?
Na wewe kwako amewahi kuja kulala?
Brother, kama nilivyokuambia mara kibao.
Kaka ameshasema wewe hakutaki, anamtaka huyu.
Mimi nimekubali, sawa.
Ulizia. Basi unaweza ukaenda tu kaka.
Ila akumbuke kabisa, sio ana shida zake tena aje kunirudia mimi. Na sio aone baadaye nimpata mwanamke nataka nimuoe tena akamfanyia vijembe, sitaki. Sawa?
Hutaki vijembe.
Eh, namuelekeza kabisa.
Vijembe kwa Kimwela vinaitwaje?
Ah, nishotoka tamu, si unajua sasa hivi niko media ya watu.
Ndio. Kwa hiyo hutaki vijembe.
Sitaki vijembe.
Kuna muda waga nawaza sana kuhusu Diana. Kwangu mimi alikuwa anapata kila kitu. Sio kuwa na shida, sawa? Sasa sijajua huyu amemfuatia nini.
Unajua jamaa anaonekana ni some boy.
Wewe huyu.
Huyu ulimpendea nini? Labda yeye ndo atujibie kwa kuwa umeuliza.
Mimi kila kodi akiwa kwa naye. Yaani kila kodi akisema nataka shati fulani naenda nanunua.
Ah, wewe ni mhudumiaji mzuri.
Naenda nanunua.
Na wewe pia si ulijisifia ni mhudumiaji mzuri?
Sana.
Sawa. Wewe si umeambiwa utakiwi kaka?
Ameniambia nitaki.
Unaweza ukaenda, hamna shida. Mimi nilikuita tu ili kwa ajili ya jambo hilo.
Diana, mimi naenda. Ila sitaki unifuatilie.
Mbona unaaga sana kaka?
Sawa?
Basi wewe nenda kwanza.
Hiyo mic yangu tafadhali. Unaweza ukaenda kaka. Shukrani.
Nilivurugwa kaka.
Pole kaka.
Samahani kwa hilo.
Usijali kaka.
Sawa.
Wewe kaendelea na kazi ya gereji bwana.
Kweli.
Pole sana kaka.
Hamna shida.
Sawa.
Tutawasiliana.
Hamna shida kaka.
Kuumia kila sekunde. Pesa kwangu hazikauki na kutumia.
Najua, lakini shetani.
Shetani. Ndio shetani miaka mitatu na Hamza shetani. Watu wengine semi shetani.
Shetani.
Wa hela mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Shetani wa hela.
Ndio.
Shetani wa hela.
Kumbe waga kuna shetani wa hela.
Ndio,
Anakuwa anataka nini shetani wa hela?
Kama kuna shetani wa hela, mimi mbona nakupatia pesa?
ndio maana nikasema naomba
Unajua kipasua kichwa brother? Hiki pasua kichwa sana.
nisamehe mpenzi wangu.
Hapana.
Nakuomba unisamehe.
Hapana. Hapana.
Basi mimi naona tumemaliza. Mimi nashukuru bwana, ni hivyo. Maisha Senge utawapatia 100,000 kwa sababu tulikubaliana mkiwa mwaminifu mtawapatia 100,000. Au dada una dukuduku lolote?
Si.
Kwa hiyo tatu tusipomkagua malizia. Eh? Sema sasa unalia nini sasa?
Naomba ukague.
Nikague simu yake.
Ndio.
Sawa. Bado malizia nikague.
Mimi kwa sasa hivi nimevurugwa brother. Yaani matatizo aliyokuwa nayo yeye tu tosha. Hata kama ukasema ukague huko. Sawa na hakuna.
Kwa hiyo
Sawa, na kunywa nini? Mbona unakataa kukagua kwenye simu yako afu simu yangu mimi imekaguliwa kwa sababu gani?
Ah, kagua sasa. Kagua uone.
Ndio naomba akague.
toa loki. Bado kwa nakagua simu ya shemeji, sasa imefika zamu ya brother hapa kwa kukagua simu yake. Brother, tunaanza kwenye message. Shemeji, inaonyesha una wanaume wengi kiasi kwamba message inakubidi ukiwa unatumia ufute, si ndio? Ndio maana tulikuta message ya moja tu ya jamaa. Kwa hiyo unaokuwa naye muda huo ndio unakuwa na message zake ili kumuonesha unampenda peke yake.
Sina, yani ni yule tu, shetani tu.
Huyo wao wengine ambao tumewaona
Shetani nini?
Ni marafiki zangu tu, na kama nilivyowaambia ni shoga yangu Feti anatiaga namba kuongea na wapenzi wake.
tumpigie Feti tumuulize.
Mpigie muulize.
Sawa. Ngoja kwanza kabla ngoja kwanza.
Feti si mwana.
Ana WhatsApp hajajiunga.
Sasa kwa nini?
Ngoja kwanza. Hajajiunga WhatsApp.
Ndio.
Ngoja. Kabla tujakagua simu ya brother, mimi nataka tuthibitishe ili tusionekane tunamuonea.
Sawa.
Mimi sasa naomba unisaidie simu yangu. Bana tunampigia shoga, naomba namba ya shoga yako Feti. Tunampigia shoga yake Feti, tumuulize kama ameshawahi kuchukua simu ya dada hapa akatumia kuwasiliana na wanaume wake. Shukuru sana meneja wangu. Lengo sitaki kuonekana kama tunamuonea. Usikute ni kweli Feti alikuwa anatumia simu yake kuwasiliana na wanaume. Nampigia Feti tumuulize tu.
Hamna shida. Mpigie.
Dada, ni kweli una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Alikuwa anatumia simu hii.
Ndio, alikuwa anatumia simu.
Halo? Halo?
Oh,
Habari?
salama mzima.
Samahani bwana, naomba ongee na huyu mtu hapa. Basi anakuja.
Feti anajua. Feti mambo.
Poa mzima.
Poa kwema.
Kwema kama kawaida.
Kama fahamu. Hii hapa hii.
Ah, nishakufahamu tayari.
Umeshafahamu.
Eh.
Feti. Wewe umeshawahi kuazima simu ya rafiki yako na kuweka namba zako na ukawa unawasiliana na watu wako kupitia WhatsApp?
Hapana, kwa kweli sijawahi kuazima simu yake hata siku moja.
Hata siku moja.
Wala siku moja, kwa sababu wewe mwenyewe unatambua mimi na simu mbili, sawa? Nikizima hii naweka huku, siwezi kuazima simu yake.
Sasa kwa nini yeye anasema wewe ndo bingwa kuazima simu yake na kuwasiliana na watu wako?
Mwambie anikome. Sawa, kama ana mambo yake aishi na mambo yake. Muulize vizuri hizo namba za nani.
Hizo namba ni za mapenzi, zinaonyesha kuna message za mapenzi.
Mimi sijawahi moja. Lazima yaani nichukue ile namba nitaandika na ninafuta moja kwa moja. Na huyo mimi sijawahi kumwazima hata siku moja.
Kweli?
Eh.
Sawa, ngoja huyu hapa ongea naye mwenyewe, ongea naye.
Haya poa.
Ah, shoga yangu mpaka leo unanikataa kweli?
Eh, udugu. Lini ndipo kwa simu simu shoga yangu mimi lini na saa ngapi? Usipende kunibebesha mzigo.
Ah,
Huyo shemeji asije akaniona mimi mbaya, sawa?
Kama unanikataa sawa, hamna shida. Si umeamua?
Diana, Diana, ongea ukweli wako. Mwambie vizuri shemeji, hiyo namba wewe ya nani?
Ah, basi sawa.
Umeelewa?
Ah, basi sawa, hamna shida, sawa.
Usipende kunibebesha mzigo.
Haya, tunashukuru.
Yaani Diana msumbufu sana.
Haya.
Haya, Feti amekukataa.
Diana msumbufu.
Au kuna shoga yako mwingine naye tumpigie?
Sina.
Una. Sawa, Mimi Senge simu hii hapa tuendelee kupata picha. Bana leo kali sana. Huku jua huku.
Huku mikoani kuna content sana huku.
Matatizo makubwa sana. Brother, muda unaniacha mkono.
Lazima naomba unisamehe.
Muda wa kuacha.
Muda unaniacha.
Kwa hiyo tumalizie simu yako.
Ah, hapana bwana, muda unaniacha mkono.
Muda unakuacha mkono, kwa nini simu yangu umeangalia afu simu yako hutaki tuangalie?
Lakini si unajua unakoelekea.
Nakuelekea wapi? Wewe simu yako ikaguliwe, simu yangu kwa nini ikaguliwe?
Ila simu yake tumeikagua brother.
Simu yangu haikaguliwi.
Wewe yako kwa nini tusikague?
Lakini brother, unaangalia jua, jua lishazama.
Shida sio kuangalia jua, shida
Sawa, lakini ya kwako si tumekagua.
Mwisho kutoka mauzauza hapa.
tuangalie, kwa sababu mimi WhatsApp sijawahi kuingia kwenye hii simu.
Sasa mimi sinajua hii.
Sawa, hamna shida, tumalizie yako.
Eti usipende wewe, usipende kunanilia wewe.
Sio nisipende kukunanilia simu hii, lazima ikaguliwe.
Umesikia?
Mimi siwezi kutoka hapa bila kukagua
Ah, sawa, kagua basi chap, kagua chap.
Nikague chapo eh? Ah, basi toa lock.
Kagua.
Bado nakagua chap chap simu ya brother hapa kwa sababu anadai jua limezama. Alafu kuna sehemu anawahi. Sawa. Naingia kwenye message za kawaida. Hii ndio simu yako kweli unahakiki?
Na mimi simu yangu.
Simu yake ni hapa. Sawa. Yake sasa tunaingia hapa kwenye message. Kuna message hapa, kuna namba message.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.